Aina ya tatu ya malengo ni nini? Ni malengo ya kimahusiano. Mambo gani ambayo unataka kumfanyia mpenzi wako, baba yako, mama yako, mtoto wako? Lazima uwe na hayo malengo. Nilikwambia kwamba mafanikio ni mwendelezo wa kugundua lengo jipya la kulifanyia kazi. Weka malengo ambayo utayapanga kwa ajili ya familia yako, mke wako, mtoto wako. Unahitaji kumnunulia mama yako kitu gani? Mke wako nini? Kumfanyia mwanao kitu gani? Sikia nikwambie, ili maisha yetu yaende, lazima tuwe na malengo katika nyanja mbalimbali. Na mahusiano, siongelee tu kuhusu mapenzi, naongelea kuhusu familia kwa ujumla, ndugu, jamaa na marafiki. Weka malengo ya kimahusiano. Huna mchumba, weka lengo la kupata mchumba. Umenielewa eh? Huna mke, weka lengo la kupata mke au kupata mume. Weka malengo. Mungu atabariki malengo yako. Weka malengo ya kimahusiano, yanaitwa relationship goals.
Umependa ujumbe huu? Like, comment, share.